Tumekuja maeneo ya Wasafi hapa tupige story na kijana Founder TZ. Bwana Founder TZ, njoo hapa bwana tupige story hapa bwana Founder, tuko hapa. Njoo hapa bwana tupige story hapa hapa. Angalau na jengo lionekane kijana umekuja mjengoni bwana, au sio? Founder mwenyewe. Bwana, inakuwaje kijana?
Poa.
Swali kama kawaida.
Ndio. Yeah.
Naona unyamwezi kabisa. Simama kidogo. Angalau angalia jengo lionekane kule. Niambie bwana. Picha vipi?
Mimi niko poa tu.
Aje kidogo hapa. Ah, tayari. Niambie Founder.
Mimi niko poa.
Shwari kabisa.
Ndio.
Naona unyamwezi nini?
Kawaida basi. Kawaida.
Upo kinyamwezi kabisa, hongera sana.
Asante.
Sawa, kwa mara ya kwanza umeingia mjengoni, hongera sana. Unajisikiaje?
Nimejisikia vizuri maana sikuwa natarajia hichi kitu. Kwa hiyo kimetokea ni jambo la kumshukuru.
Sauti kidogo, watazamaji wanatamani kusikia Founder TZ anazungumza nini. Karibu.
Kwa hiyo ndio imetokea ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Yeah.
Umekuja mjengoni. Sawa, unadhani kwa kauli ya Babu Tale alivyozungumza kuhusu kipaji chako, ulitarajia kwamba Babu Tale ipo siku Babu Tale atatoa tamko kuhusu wewe muziki wako?
Da, hapana. Lakini tuseme ni jambo la kumshukuru Mungu pia. Maana sikutarajia hicho kitu.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo kutegemea kabisa.
Ndio.
Labda una muda gani kwenye muziki wa Bongo Flava? Maana naona unatamba kweli kweli kupitia ngoma yako ya Nitatokaje.
Mpaka sasa hivi na miaka kama 5 hivi.
Miaka 5 bado ulikuwa unapambana kwenye muziki.
Au 4. Ndio.
Okay. Sawa, labda maisha yenu yakoje kijijini?
Ndio maisha ndio hivyo hivyo. Kama unavyosikia maisha kidogo ni shida kidogo.
Maisha ni magumu. Wewe ni wangapi kuzaliwa hapa?
Mimi ni wanne.
Wanne. Okay. Sawa, kipaji chako ulikigundua labda mwaka gani kwamba wewe una kipaji cha kuimba? Au ni nani ambaye aligundua kipaji chako kwamba wewe una kipaji cha kuimba?
Ilikuwa ni 2021 ya na masista ndo wakaanza niambia unajua kazi, endelea na kazi hiyo. Kwa hiyo na mimi nikaona haina shida, nikaendelea, nikapiga sana, nikaendelea, nikaendelea. Kwa mpaka sasa naona nimepiga hatua japo sio kubwa sana.
Umepiga hatua japo sio kubwa sana.
Yeah.
Okay. Kwa nini unasema umepiga hatua japo sio kubwa sana kivipi?
Kwa sababu kuna sehemu ambazo nilikuwa natarajia nifike lakini sikuwa na uhakika kama nitafika.
Sawa.
Ya, leo nilikuwa Wasafi lakini sikuwa natarajia. Kwa hiyo ni hatua pia.
Ni hatua kubwa sana kufika Wasafi.
Ndio.
Sasa unadhani kwa upande wako labda kufika hapa mjengoni kuna kupa manufaa gani kwa upande wako?
Kufika hapa mimi kama mimi na imani nitafika mbali. Ya, nitafika mbali na sikuwa natarajia hichi kitu.
Okay. Kwa hiyo utafika mbali kabisa kwenye muziki wa Bongo Flava.
Ndio.
Sawa. Unadhani vijana wengi wanakwama wapi? Kwa sababu vijana wengi wana vipaji lakini wewe umefika hapa. Labda vijana wengine ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava kama wewe wanakwama wapi na ndoto zao zinakufa?
Mimi hapo siwezi nikajua. Ya, siwezi nikajua ila cha kuwashauri tu wazidi kupambana. Ya, wabiga sana, piga zoezi jinsi inavyopaswa. Ndio.
Sawa. Kitendo cha wewe Founder TZ kuja hapa Wasafi kwa kauli ya Babu Tale kama alivyoona kipaji chako, nadhani ndio njia pekee ya yeye ndio njia pekee ya wewe kutoboa kimuziki.
Tunaweza tukasema ni hivyo, sio hivyo maana amesema tu atani bless ngoma moja, atani bless ngoma moja na tutazunguka kwenye Wasafi Festival. Ya, lakini sijajua kama inawezekana akanichukua wala mazima.
Okay.
Ya.
Kwa hiyo bado hujajua kwamba labda Babu Tale ama uongozi wa WCB kiujumla kwamba kama utakuchukua kiujumla kabisa kama msanii.
Hiyo sijajua.
Hilo ndo bado hujafahamu kabisa. Labda mazungumzo yenu wao wanasemaje? Wataishia tu kwenye hiyo ngoma waliosema kwamba watakuandalia hiyo video na audio?
Da, mimi sijajua. Ya, sijajua kwa mpaka wafike kwanza, watoke walipo huko, wafike ndio tuwaone tuongee vizuri sasa.
Sawa. Labda siku ya kwanza ambayo Babu Tale aliposti kipande chako cha video ukiwa unaimba nyimbo yako, na Babu Tale ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz alizungumza ama aliandika ujumbe pale chini ama caption kuhusu wewe namna ya kukusaidia. Ulijisikiaje baada ya kuona ule ujumbe ambao Babu Tale aliandika lakini pia akiambatanisha na ile clip ya wimbo wako?
Da, mimi yani nijisikia vizuri sana maana sikuwa natarajia hicho kitu. Ya, nijisikia vizuri sana. Ni yani kwa furaha ambayo nilikuwa nayo nilidondosha nani chozi.
Ulimwaga machozi kabisa baada ya kuona kwamba umepostiwa na Babu Tale.
Ndio.
Ulikuwa hali gani? Yaani ulikuwa maeneo gani?
Tulikuwa tu home na blaza yangu, tukakuwa pale, blaza kaanza nionyesha dogo, angalia hapa. Mimi kucheki. Akasema blaza tunaona ama vipi?
Yaani ulihisi kama uongo vile.
Yeah, kucheki. Ni kweli. Kwa ndo tukaanza angalia mazingira jinsi gani ya kuja huku.
Okay.
Kwa ndo leo unaniona hapa.
Kwa hiyo kaka yako ndo aliona kwamba umepostiwa na Babu Tale kijana Founder TZ kwa mara ya kwanza kabisa.
Ndio.
Okay. Sawa. Ulipostiwa na Babu Tale kuhusu wewe na mziki wako. Sawa, na aliandika ujumbe mrefu sana pale chini. Labda wazazi wako, mama, baba na ndugu zako wengine walisemaje wewe baada ya kupostiwa na Babu Tale na kauli ya Babu Tale kwamba atakusaidia baadhi ya vitu kwenye mziki wako?
Kwanza walishukuru sana.
Wazazi wako.
Ya, walishukuru sana. Ya, na wakasema huku niendapo nifanye kazi nzuri, safari njema. Kwa walisema nifanye kazi nzuri na walishukuru sana kwa sababu nao hawakutarajia kitu kama hiki.
Okay.
Ndio.
Wazazi wako hawakutarajia kitu kama hiki. Mama yako alipoambiwa alitoa kauli gani kubwa kuhusu Babu Tale?
Walisema tu ameshukuru sana, Mungu amzidishie tuseme. Ya.
Mazingira yenu ya nyumbani yakoje kiujumla, namna mnavyoishi, ushirikiano, ndugu jamaa na marafiki kule kwenu wanakuonaje Founder TZ?
Ndio kidogo mazingira ya kule kidogo ni mazingira che kidogo.
Mazingira sio poa sana.
Ndio.
Sawa sawa. Unadhani wewe kufika hapa tayari kabisa Wasafi, baada ya kufika Dar sasa ndugu zako wanasemaje baada ya kufika wewe mjengoni hapa?
Ndugu sijasikia ndugu hata mmoja anasema. Ya, kwa nikisikia nitasikia, lakini sijasikia kwa sasa.
Ukiwa kule kwenu Kigoma, labda kwa mtazamo wako, muda mwingi unapenda kusikiliza ngoma za mwanamuziki gani kati ya Diamond mwenye WCB yake, Harmonize alikuwepo hapa WCB aliondoka, Rayvanny, Zuchu? Muda mwingi unapenda kusikiliza ngoma za mwanamuziki gani ukiwa kule kwenu Kigoma?
Hapa WCB.
Yaani hata ambao hawapo hapa.
Wote tu, wote.
Lakini Diamond unamuonaje?
Diamond ni mtu mkubwa sana. Ni mtu mkubwa sana huyu blaza.
Okay.
Kwa
Kwa hiyo Diamond ndio mwanamuziki mkubwa sana Tanzania.
naweza nikasema hivyo. Huyu ni blaza huyo. Ndio.
Kwa hiyo wasanii wote Tanzania wamheshimu Diamond Platnumz au unaonaje?
Naweza nikasema mheshimu.
Labda kwa mtazamo wako, wasanii wote wakubwa ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava, ni nani ambao unaona kabisa kaupeleka muziki kimataifa Tanzania, yani kaupeleka kimataifa zaidi?
Tuseme ni Mondi. Yeah.
Kwa hiyo Diamond ndio kapeleka muziki kimataifa.
Yeah.
Sasa, nimeona ngoma yako inatamba sana, yani inaenda viral sana ngoma yako ya nitatokaje, si ndio? Labda ile ngoma ulikuwa unamaanisha nini mle ndani? Nitatokaje?
Ile ngoma si kama vile nitatokaje. Yeah, nitatokaje maana yani ni kama vile nimeshakaa kwenye industry ya muziki sana. Kwa naimba naimba najikuta mambo mbona kama hivi yana buma buma hivi, kwa ndo unajiuliza nitatokaje.
Hebu niimbie kidogo ngoma yako ya nitatokaje. Tuangalie pale. Hicho vipi?
Nataka niwe na brandi kama Mondi, kesho nami nitambe, nimiliki minoti ni jinadi, brandi kwangu iwe genge, hasa nifanye lipi nitoboe, niwe kama Konde Vanny Boy, ama tangaze ndoa mimi nioe, ila iwezekani.
Ulimtaja Diamond humo ndani uwe na brand kama
Mondi.
Mondi. Okay, kwa nini ulisema kwamba uwe na brand kama Diamond Platnumz kwenye ngoma yako ya nitatokaje?
Kwa sababu blaza, kwa sababu tuseme Mondi ni mtu mwenye heshima zake na brandi. Wao nataka niwe na brandi kama Mondi. Hiyo haipingiki blaza.
Sawa, tayari umeshafika hapa. Labda vijana wenzako ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava kama wewe, vijana wenzako ambao wana vipaji kama wewe lakini hawajapata nafasi ya kufika kama hapa ama kugunduliwa na watu, una lipi la kuambia vijana ambao wanakimbiza mziki, wana vipaji kama wewe lakini hawajabahatika kufika kama hapa?
Mimi sina mengi ya kuambia ila ningewaambia tu wapambane. Ya, wapambane.
Okay. Unawaambia vijana wapambane.
Ya, wapambane. Wapambane kipaji chao, kipaji chao. Kama na kipaji apambane. Kwa hiyo wapambane, wa big up sana.
Utakuona Mtwara Wasafi Festival?
Ya, ikiwezekana naweza kuwepo. Ya.
Utaimba ngoma yako ya nitatokaje.
Ya, ikiwezekana naweza kuwepo.
Nyimbo gani ya Diamond ambayo muda mwingi unaipenda sana na unaimba kabisa?
Muda mwingi tuseme ni Zuena.
Zuena. Hebu niimbie kidogo.
Habari gani kaka, nami ni unanisikia? Mi mzima wa afya, mambo Mungu anasaidia. Toka ulipotuacha umatutu unazidiwa, bibi pressure pressure na yakatangulia.
Okay. Mtazamaji wa PTV Tanzania, kama nilivyokuambia tangia mwanzo kwamba tupo mjengoni WCB Wasafi kabisa, sehemu ambayo kijana Founder TZ ametoka Kigoma hadi ndani ya Dar es Salaam Tanzania na kufika hapa mjengoni Wasafi kwa kauli ya meneja wa mwanamuziki Diamond Platnumz, Babu Tale, ambaye aliona kipaji chake cha Founder TZ na hatimaye Babu Tale aliamua kutoa kauli yake kwamba kijana ni vyema afike hapa mjengoni ili waonane kabisa, lakini pia Babu Tale amsaidie kwenye nyimbo moja, yani video na audio kabisa. Bwana, ningependa niimbie nyimbo moja alafu nasema ya Founder TZ naangalia PTV Tanzania. Imba kidogo nyimbo yako nitatokaje alafu piga nyimbo kidogo.
Mwenzenu mimi nataka interview na PTV, niuze sura, pengine natukanwa wasanii wa hapa kwetu kama ule Junda ya naitwa Founder TZ. Ningekuomba uzidi tu kufuatilia PTV. Ya usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bye bye.
Sawa sawa. Bwana, huyo ni mwanamuziki.